Mpira ni mchezo wa wazi, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayependa mpira, huo unampenda Allan Okello, huo umpendi, lakini namba zake zinaongea. Ni mchezaji mzuri, kaingia dirisha dogo, ana assist, ana magoli 11, ana assist 9. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi hata kidogo, hasa ukiangalia position anayocheza kama winga. Hachezi midfield katikati, useme kwamba ni mpishi, yeye anacheza winga, ndo asili yake, lakini kama ana namba nzuri na kwa nusu msimu, na ni mara chache sana, hiyo inakuwa ni kama karata, ni mara chache sana umchukue mchezaji dirisha dogo aende akaperform, huwa haitokei mara nyingi duniani. Wewe unapopata mchezaji wa namna hiyo kwamba unamchukua nusu msimu na anaenda ana perform, kwa kweli ni jambo ambalo sisi wanayanga tunajivunia. Tunamwombea Mungu asipate majeruhi, lakini tunaombea Mungu hata msimu ujao aanze vizuri kwa cheche hizi, naamini atafanya vizuri. Ni mchezaji ambaye kila mtu anapenda kumtazama, sio wanayanga tu, hata wanasimba wanajua sana kwenye mechi za Yanga wanataka kumuona Dani Okello Starboy.
Hivi karibuni Mwijaku alitangaza na aliposti kwenye Instagram yake akisema kwamba huyu kijana ni mtoto anacheza vizuri, yani akicheza na enjoy mpira na ucheza, kwamba huyu lazima tumchukue wana Simba. Vipi kuhusiana na hili unalizungumziaje?
Nafikiri Mwijaku yeye sio sehemu ya bodi ya Simba wala hayuko kwenye kamati ya usajili wa Simba, ni ameongea tu kama shabiki. Angesema hayo maneno Mangungu au mtu mwingine yote kutoka kwenye bodi ya Simba ningesema, au kama kina Tai again ningesema yes, hao watu wamedhamiria kumchukua, lakini mimi kukaa kwenye kijiwe cha kahawa ambayo sina maamuzi yoyote kwenye management ya team na kusema kwamba huyu lazima tumchukue, yale kwa ni maneno tu ya kishabiki, ni maneno ya kufurahisha kijiwe na ni maneno ya kujipatia likes na wafuasi, lakini kimsingi usajili bora angeniambia alisikia tetesi, lakini akisema lazima, kwanza neno lazima ualipo. Ukiona mtu anaongea neno lazima ujue ana tatizo. Sema kuna probability, kuna uwezekano. Ukisema lazima manake sasa ni shall. Sasa ukisema shall alafu isipotokea manake tukufanyieje au tukuone ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo kimsingi usajili una kamati zake ambazo zinasimamia usajili, iwe katika klabu zetu zote, kwa maana kuanzia klabu ya Yanga, Simba na zote mpaka za mwisho. Kwa hiyo kuna watu wakiongea kuhusiana na usajili unasema yes, lakini kuna mtu ambaye mtaani akikaa akiongea lazima tumchukue, leo unaona tu kwamba wakati mwingine amekunywa kahawa yake imempendeza, imempiga shoti kichwani, lakini kiuhalisia mpira hauko hivyo, usajili hauko hivyo. Usajili una kamati zake, usajili una watu wake wanaosajili. Labda kama alikuwa anapendekeza kwa uongozi wake kwa namna kwamba kijana yule ni mzuri amchukue, sawa, lakini nataka nimkumbushe tu, kama wameona kijana ni mzuri waje na hela. Kuna wenzao wameshaleta mzigo karibu bilioni ngapi mezani, wale wa Ukraine wangapi? Kwa akitaka wakimtaka sisi mchezaji yupo, si biashara, mpira ni biashara. Kwa kama kweli wanamtaka aende kwa Yanga Afrika pale, waende na mzigo, tutachukua.
Kwa hiyo akija na donge nono la pesa mnaweza mkamwachia mtoto.
Naamini nani uongozi wangu hawezi kukataa. Waje wakija na ofa nono kuliko walioleta wengine wazungu walioko nje, hatutapokea. Sisi klabu yetu inafanya biashara, tunanunua wachezaji, tunauza, tunapata faida, tunanunua wengine, kwa sababu sisi tuna scouting nzuri. Tuta scouting wengine, tutanunua. Ndio mpira ulivyo.
Vipi skendo hii Allan Okello amekuwa akifananishwa na Clatous Chota Chama, unazungumziaje hapa? Chama na Okello ni nani bora? Maana wamekuwa wakizungumziwa kufananishwa. Vipi kuhusiana na hilo unalizungumziaje?
Mimi nafikiri wanaosema hivyo hawatendi haki, kwa sababu Okello ni kwanza ana nusu msimu tu hapa kwenye ligi ya Tanzania, lakini Chama ana misimu mingi, ana misimu zaidi ya 10 kwenye ligi kuu ya Tanzania, na uwezo kabisa, uwezo wa Chama ni top player na ameonyesha uwezo wake akiwa na Simba, akiwa na Yanga, akiwa na Singida na sasa hivi pia ameenda Simba. Utaweza kuona kwamba ameenda kuwa kama catalyst sasa hivi kwenye timu ya Simba. Ushindi mwingi wa timu ya Simba unatengenezwa kupitia Chama. Kwa hiyo huwezi kabisa juhudi zake, isipokuwa huwezi ukamfananisha Okello na Chama, utakuwa umtendei haki Okello, kwa sababu Okello ndo kwanza ana nusu msimu. Chama amedhihirisha ubora wake kwenye mechi za kimataifa akiwa Simba, kwenye michezo ya ligi, lakini hata akiwa Yanga pamoja na Singida. Kwa hiyo nafikiri sio kipimo sahihi. Ni sawa sawa na sasa hivi umlinganishe profesa wa chuo kikuu na mwanafunzi ambaye amepata division 1 form 4, kwa sababu kapata division 1 kumfananisha na profesa, kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitabu kina zama zake. Chama alikuwa na zama zake, sasa hivi yeye anaenda kwenye kumaliza mpira wake, na Okello kwamba bado kijana mdogo, ana muda mwingi wa kucheza na ana nusu msimu. Najua kunapofanya comparison lazima ufanye comparison kwenye vitu ambavyo vinauiana. Huyu ana nusu msimu ambao ni chini ya miezi 6, ana miezi 5. Chama ana almost karibu miaka 6 7 Tanzania. Huwezi ukafanya comparison ya namna hiyo.